Kuna tofauti kubwa mtu anapokufa ghafla. Watu wengi huumia, watu wengi huhuzunika, hubaki na majonzi kwa kiwango kikubwa. Lakini inakuwa tofauti pale mtu ambapo anaanza kuugua taratibu taratibu, mwisho wa siku anakuwa hoi kwa kipindi cha muda mrefu. Labda mtu ameugua kwa mwaka mmoja au miaka miwili. Atakapofariki watu hawataumia sana kama yule aliyefariki ghafla. Mfano, mtu mmeongea naye asubuhi, hafu jioni unashangaa amefariki. Hapo kuna funzo moja tunalipata. Ni lazima kwenye kila kitu unachofanya weka mazingira au weka fikra kwamba kuna siku itapotea hicho kitu. Yaani kwenye fikra yako moja kwa moja ulishi kwamba hiki nilicho nacho ipo siku kitapotea. Hata uhai nilionao ipo siku kitapotea. Kama una biashara, fanya biashara, lakini kwenye fikra yako sema ipo siku hii biashara itapotea. Sasa kama ikipotea, nitawezaje kuishi? Au jamii ninayoishi nayo itanichukuliaje? Nitaweza kuishi nayo vizuri au vipi? Kwani kwa kufanya hivyo, kwanza itakusaidia uishi vizuri na binadamu wote wanaokuzunguka. Tatu, utaona thamani ya kile kitu. Mfano kama ni biashara, unaweza kufikiria ni vitu gani uvifanye ili hicho unachokifikiria kisije kikatokea. Kama rafiki au kama ni ndugu au mzazi. Chukulia mfano labda, yani fikiria kwamba ipo siku atapotea, ipo siku ataondoka duniani. Sasa kwa kufikiria hivyo, utaweka juhudi kumjali, utamthamini kwa sababu unaamini ipo siku ataondoka. Utapata machungu sana, utapata huzuni. So hakikisha unaweka fikra kwamba kila kitu kitapotea. Kama ni kazi, ipo siku itapotea. Kama ni cheo, ipo siku kitapotea. Ukiweka fikra hiyo kwamba ipo siku utapoteza cheo chako, hutaweza kuwanyanyasa watu wengine, hutaweza kuwanyanyasa wafanyakazi wenzako. Utaishi nao kibinadamu, utaishi nao kindugu, utaishi nao kijamaa. Kumbuka, kama hujaweka fikra ya kupoteza kitu, kitakapopotea ghafla tu pap, utapata mshtuko, utapata pressure, utaishi kwa huzuni, utaishi kwa manunguniko, yani utaishi ukiwa si mtu mwenye furaha. Lakini ukiwa umeshajenga taswira kwamba ipo siku kitapotea, hata kikipotea maumivu yake au huzuni yake inakuwa si kubwa kama yule ambaye atakuwa hajafikiria kwamba hicho kitu kitapotea kwa muda fulani. So hakikisha unafuata hivyo, ili hata kama utapoteza kitu usiumie kwa kiwango kikubwa sana ukajikuta umeharibu na vitu vingine.